Ndoa zinavunjika mtaani kwa ajili ya maji, kwa sababu maji hayana system ya kutoka, hayana muda maalum jinsi ya kutoka. Unaweza kama upo kazini, simu boda boda, mwanamke anakupigia simu, mke wangu nafuata, mume wangu nafuata maji Tandale. Mtu atoka Mwananyamala aenda kufuata maji Tandale. Inakuwa ni shida sana. Inaomba serikali tuje upande wa pili, jamaa tusaidie jamani, maji tuna wanawake zetu pamoja sisi tunapata tabu kwa ajili ya maji. Maji ni shida sana Dar es Salaam. Yaani ni shida kubwa sana. Wanawake zetu wanachukuliwa kwa ajili ya maji. Yaani maji unakuta mtu anaingia kwenye mgorofa huko kufungwa geti usiku. Je, kuna usalama kweli mke wa mtu anaingia usiku kwenye maji? Na sio leo anakuambia anachota leo maji kesho hatoenda. Ni kila siku. Kila siku. Mimi ninapokuambia hapa ninapokaa ndani mwezi wa pili maji hayatoki. Sasa je, mwezi wa pili je mwanamke anataka kuvumilia kiasi kiasi kwenda kwa mlinzi akafunguliwa geti kweli inawezekana? Mlinzi naye anatamaa, kuna mlinzi naye anatamaa, mwisho wa siku wanawake zetu wanachukuliwa kwa ajili ya maji. Kwa hiyo serikali tuombe tupunguzeni adhabu. Hii ni adhabu. Yaani hii ni adhabu, wananchi wanateseka sana. Tena wananchi wanateseka. Yaani mwananchi kwani serikali sinaona kabisa watu wanateseka. Ina maana wao ni watu wanapoteseka. Kwa hiyo jamani, naomba tupunguzeni, hii ni adhabu kubwa sana jamani. Kama si mto si nani huko, jaribu jamani tutafute nyenzo nyingine ili wanawake zetu wanateseka, wanachukuliwa kwa ajili ya maji jamani. Kwenye mageti, mageti sio salama. Mwezi wa pili maji hayatoki ninapokaa. Je, kutakuwa na usalama kweli kwa upande wa wanawake zetu? Yaani zote sio inajulikana. Hivyo kweli kwa mfano mimi boda boda, naambia Mungu uko wapi? Nafuata maji Tandale. Kweli kuna usalama kweli hapa? Usiku saa 7 mtu anafuata maji, kuna usalama? Mwanamke anavumilia naye anachoka. Sio tumeelewana? Kwa sababu leo akapakizwa, naye kwa anatamani anachoka. Alafu kuchukua maji pale kuna geti, anakutana na mlinzi. Je, kuna usalama kweli hapo? Mwanamke atavumilia, sometimes mwanamke anachoka, mateso ya maji. Dumbu kumbili mtaani 5000, je wewe unaacha shilingi ngapi? Pesa haionekani, pesa ngumu. Kipato kimekuwa kigumu, yani kila kuuza kwa gumu, yani kwenye unga kugumu, mchele kugumu, maji kugumu, umeme ndio usiseme. Je, tunaishije? Tunaomba jamani serikali iangalie, ikae chini ndio ifikie jamani, kuna watu nao wanateseka, wanapata tabu kwa ajili kwa upande huu. Wana sina jamani tunapata tabu, watuonee huruma jamani. Sana, tunateseka. Tena tunateseka kweli, tunateseka kweli. Kote kote kwa moto unapogusa jamani, kwenye maji. Hasa nalia kwenye maji. Kwa sababu maji ndio uhai, watu wanapata tabu kwa ajili ya maji. Hakuna ya chumvi, hakuna maji bali maji ya kisima, hamna kitu. Kote kote sasa hivi kwa moto. Siku mvua hamna. Tabu inazidi kupatikana. Tunapata tabu. Serikali ikae chini jamani, tuonee huruma jamani. Wananchi si wa Dar es Salaam tunapata. Wananchi wa Dar es Salaam. Yaani naongea kwa uchungu kwa sababu sisi wenye wanawake, hasa wenye wanawake, msela hana shida. Ila sisi wenye wanawake ndio tunapata changamoto kwa ajili ya maji. Una watoto, eh? Watoto unakuta mtu watoto watatu wanne, maji hakuna. Unaacha shingapi? Aenda kwenye migeti ya watu huko, walinzi, mwisho wa siku wanawake zetu wanachukua kwa ajili ya maji. Yaani hasa wanawake zetu wanapata tabu kwa ajili ya maji. Kuchukuliwa kwenye mageti kuna tabu. Changamoto iko hapo. Kwa serikali jamii upande wa pili kwamba tunapata ndoa zinavunjika kwa ajili ya maji mtaani huko. Yaani ishi kwa hivyo. Ni mama ni mtu wa huruma, ni ustazi, ustazati, Muislamu. Naomba kwa hili alifanyie kazi. Sisi wa Tanzania tunapata tabu sana tabu. Naomba kwa hilo mama alifanyie kazi. Mama ni mtu wa huruma sana. Na mtu wa huruma, kwa mtu wa huruma, naomba ili swala la maji alisimamie sana ili wananchi tupate ahueni tuweze kupumua kwa ajili ya upande wa maji. Kwa hilo tu mama naomba tusaidie. Mama ni mtu wa huruma sana. Kwa hili mama naomba aliunge mkono aweze kutupunguzia hii adhabu. Mama tusaidie sana kwa upande wa.